Nimesikia watu wengi wana complain, sijui Gachagua anatetea watu wa Mount Kenya. Si ati Gachagua anatetea watu wa Mount Kenya, atetei wa Kenya wale wengine. Gachagua anaongelea Kenya mzima, lakini wale watu wanadhulumiwa ni watu wa Mount Kenya. Kama kuna wengine wanadhulumiwa, hata wao watuambie sisi tunadhulumiwa. Sasa ukienda Mount Kenya, Muguka, hakuna kitu inaendelea. Miraa ni vita, ni makateli. Ukienda kwa zile mangirenda zote zilikuwa barabara zote zile president alifungua, hakuna ile inafanya kazi. Kwa hivyo nataka kuambia yule MP wa Webuye, hata kama unafurahiza mdomo, furahiza mdomo ukiheshimu watu wa Mount Kenya. Na niliambia wa Kenya na nikaambia watu kama hawanisikizi, Mount Kenya wakiamua, kwa sababu saa hii wameamua, na nataka kuambia President William Ruto, Mount Kenya wako na kakitu wameamua, na utajua baadaye, kwa sababu anaona president advice zile anapewa akina Musalia, akina Atwoli, wanamuonyesha atezere, aanze kuteza Rigathi Gachagua. Ati wanasema Mount Kenya tumekuwa na kwa ofisi ya president for 30 years. Wanahesabu Kenyatta, wanahesabu Kibaki na wanahesabu Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa wanamwambia amalize Gachagua asiwe na nguvu. Nataka kuwaambia Mount Kenya tulizaana. Na Mount Kenya huwa tunapiga kura. Endeleani kuchokoza Gachagua hivyo ndio Mount Kenya iendelee kushikana hivyo. Kama mimi ni mtu wa Raila, lakini sasa na support Gachagua. Nataka kumwambia President William Ruto, haki ya Mungu, utadanganywa, hii serikali yako itaanguka hata before muende 2027. Itaanguka before mfike kwa kura. Kwa sababu ya nini? Wewe unaambiwa upigane na Gachagua. Haya, mlipigana na Uhuru. Sasa nani mbaya? Nani mbaya wewe? Ni wewe. Hiyo kasoro tunaona ni wewe. Na niambie watu wa Mount Kenya, saa hii hata kama hutaki kusikia jina Gachagua, muite Rigathi. Hata kama hutaki Rigathi, muite Riggy G. Kama saa hii mimi namuita Ndandi, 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 Ndandi. Tunataka tushikane Mount Kenya hivi. Wakileta hata nyenye nyenye nyenye, tupige kura mbloko, tuwe na deputy na tuwe na president na tutawaongoza vizuri. Juzi hatuna wivu. Hati tusiongee mambo ya Mount Kenya. Kama kura zetu ndio zimeweka mtu awe president, unataka tuongelee akina nani wengine? One man, one vote, one shilling. Hiyo ndio inawauma. Sisi ndio wengi. Tukiuza tumbako tunawalipia hata wale wamelala kwa nyumba. Alafu unapata mtu ako hapa Mombasa anasema achana nao, achana nao, wacha kuuza unga. Unga tutaimaliza. Na ziachana na wewe Zamzam. Zamzam ziachana na wewe mkiwa na huyo gavana. Lakini saa hii nawapea nafasi juu najua koti itaamua nyinyi ni nani Monday. Monday, Monday ndio mtajua Kenya inaongozwa na katiba. Monday, Monday ndio mtajua. Nachekelea huyo MP wa Webuye. Ati unasimama na kizungu mingi hujui hata katiba. Unataka Gachagua aongelee nani mwingine? Gachagua ni deputy president. Hiyo mashinda mko naye, mnasema ongelea Wakenya wote, ambieni Ruto. Enda uambie Ruto hiyo story. Ama waambie Musalia. Ama waambie Weta. Ama waambie Atwoli. Juu ndio wana advise president vile atateza watu wa Mount Kenya. Sisi wa Mount Kenya, Mr. President, mimi sikukusupport na sikukupigia kura na sikupigia Gachagua kura. Lakini for now, mimi ni mtu wa Raila ndamu, hata ukikata hivi ni Raila. Lakini for now, mimi nasimama na Gachagua, ni mtoto wetu, hatuwezi kumali amalizwe. Mlimaliza Uhuru, huyo akaenda. Mkamaliza Kabogo, huyo akaenda. Umemaliza Waititu, huyo akaenda. Umemaliza hata akina Muchomba, hatutakubali mwingine. Na nataka kuambia Kioni, Jeremiah Kioni, nakuambia asanti. Na wewe Martha Karua, tunataka kusikia sauti yako kwa msimamo yako ya Mount Kenya. Tukae pamoja, tuwe pamoja. Yesu ni Bwana. Asanteni wa Kenya. Sisi tuko nyuma ya Gachagua. Yule anachomeka achomeke, na sisi tunaringa.
Unajua kwa nini tunaringa hao MP wanarukaruka hapa? Nyoro yule hakuna kitu. Kuna vijana wanasema yeye Nyoro atashindana na Gachagua. Kulingana na mlimo, huwezi shindana na Gachagua kama una watoto na bibi. Kitu ya kwanza Nyoro aende aoe. Ndiye atakuja atuambie stories za kusumbua mkubwa. Mkubwa anasumbuliwa kama mimi mlemavu. Niko na watoto 10. Wewe Nyoro umeweka spam kwa mwili zikafanya kazi gani? Kwenda huko mchawi. Wewe usicheze na maisha yetu. Ati wewe ni MP, MP wa wapi? Kama ulidanganya watu hapo kwenu hautadanganya wa Kenya. Sisi tuko nyuma ya Gachagua na saa hii. Saa hii namuomba rais juu ana intelligence na ako na watu. Enda kwa hiyo mlima uniambie wale watu wanakudanganya ndio wakae karibu na wewe, ndio wanakuambia uko na watu. Vile uliona waligeuka Uhuru ndivyo. Kwanza kama walikataa mambo yetu na sisi tulikuwa tunawafanyia kila kitu, ni wewe hata ushuru unawalipiza hata mate. Saa hii hata hawako na wewe. Kwa hivyo sisi tuko nyuma ya Gachagua, kasaliwe usiku mchana. Na watu wa Mount Kenya, endeleeni kuomba Mungu. Watu wa makanisa, mulikula tamu yenu, hii tamu rudieni Mungu. Asante. Hii ni nyoka, haina miguu na itatembea Kenya yote. Yule anataka kuiua nyoka uitai mkichwa. Huko kwingine unajisumbua ni kama nyoka. Asante.
Kabla tumalize, labda niko na swali. Kuna baadhi ambao wanasema kwamba kuna baadhi ya watu viongozi kutoka pale Mount Kenya wanatumika sana kugawanya Mount Kenya. Huenda hilo likaleta utengano na tofauti kati ya Mount Kenya na tuna wakati sasa hivi tunaona ni kwamba mwaka ambao upo unakuja wa siasa ambao ni mwaka wa 2027, huenda wale watu wa Mount Kenya wakasimamisha kiongozi wao ambao walisema wao hatataka deputy president tena, wanataka rais. Je, mambo inakuwaje?
Nasema hakuna watu wanaweza waganya. Hakuna mtu ako pale hata ako na uwezo, hata wacha kuwaganya. Hata hawezi ndanganya familia yao. Hakuna mtu ako pale kuconvince. Hakuna mtu yoyote ako Mount Kenya anaweza convince hata kuku ya Mount Kenya. Aiambie ikose kuamini Rigathi. Tule ni tutoto, unasikia kale kanaongea kana hata bibi. Hata mimi mwenyewe akawezi niambia kitu. Ukitaka kuconvince watu, kwanza oa, kuwa na watoto. Ukiconvince bibi yako akufuate kwa kanisa, ndio tutakutambua. Mtu ana watoto, huyo ni mtoto, hatusikizangi hao. Na Ruto kitu itamstua watu saa hii. Ile anadanganywa ati Mount Kenya imegawanyika, hakuna. Mount Kenya ilikuwa imegawanyika wakati Uhuru alikuwa pande hii, akina Munya walikuwa pande hii. Saa hii kila mtu hata awe wa chama gani ako nyuma ya Gachagua. Sasa tumegawanyika wapi? Unless ile ya kukula tu, hata mimi nikiambiwa nikakule nitawaambia Kenya imegawanyika. Hakuna. Kuna Mount Kenya tuko chonjo kama nyoka ndani ya studio na muongozo, nafuata baba yetu Gachagua. Nataka Mount Kenya mtu yoyote anajua kutafuna, anajua kuenda mbavu, anajua kusema I love you. Sema I love you na unataja jina ya Gachagua. Ndio tushinde hawa masetani wameungana watumalize kama Mount Kenya. Na hawatatuweza, hawatatuweza katika jina la Yesu. Amen.
Kuna baadhi wamejitokeza kwa sasa, tunajua kwamba ni mwezi ambao ile finance bill ndio huwa inasomwa, tunajua Kenya inaendelea wapi, budget inapangwa vipi, na kuna baadhi ambao wameisoma soma. Tukiangalia mjumbe kama wa Mchomba ameweza kuisoma na ameonekana sana kuikashifu akidaisha kwamba finance bill inakuja kumaliza wale watu wao pale Mount Kenya. Je, pia wewe una support ama mambo inakuwaje?
Wamuchomba ni mama, Wamuchomba ni mwanaume, Wamuchomba ni kiumbe imeumbwa na Mungu ikuje isaidie hii mlima. Wajua Wamuchomba watu wanamwangalia hivi, mtu ako na pesa ya Wakenya ile amepewa kuwapea, ndiye anaona Wamuchomba anaongea vibaya. Wakitoka isipokuwa hiyo tu pesa ya kupewa. Kila MP yule amechaguliwa Mount Kenya anajua hiyo inakuja kuumiza Mkenya, inakuja kuumiza mtu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya ndio wako na kahawa, ndio watalipia. Kwa hivyo nataka kuambia Wamuchomba, mam, usijione kama uko peke yako. Siku ile utasema about 10, tutakuwa nyuma yako. Na kitu naambia Wamuchomba, ile ingine yote tumekusupport 100%. Ukishaongea ambia watu wachunge Rigathi Gachagua. Alafu na wewe Wamuchomba Tukuchunge kwa sababu wewe ndio uko mbunge yetu, unaleta ukweli. Lakini hata wewe ukiongea unakumbuza watu. Rigathi akimalizwa, sisi wanaume wote tutafutwa. Hii magende itakuwa inakaa kwa miti. Acha tupatane takataka. Nyoka yuko ndani ya studio sasa.